Hii leo Jumatano tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022, 222 zikiwa zimetawala katika siku hii ya leo na kuletea tetesi za soka na habari mbalimbali za usajili kutoka kule barani Ulaya. Manchester City itafanya kila uwezekanalo kumshawishi mshambuliaji wa Borussia Dortmund Erling Braut Haaland kujiunga na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu, licha ya kwamba mshambuliaji huyo wa Norway angefaa kuhamia katika klabu ya Real Madrid, umeandika Atletico hii leo. Haaland ambaye ana umri wa miaka 21, hata hivyo anadaiwa kwamba hayuko katika mipango ya Real Madrid kwa sasa, huku klabu hiyo ya Hispania badala yake itaka kumsaini mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe ambaye ana umri wa miaka 23 mwishoni mwa msimu huu, wameandika El Chiringuito. Mshambuliaji wa Serbia Dusan Vlahovic ambaye ana umri wa miaka 22 amesema kwamba ilikuwa uamuzi rahisi kuipuuza Arsenal na kujiunga na Juventus wakati wa dirisha la uhamisho la mwezi Januari, wameandika Metro. Kiungo wakati wa West Ham United ambaye ana umri wa miaka 23 na England Declan Rice, beki wakati wa Sevilla Jules Kounde na wachezaji wenzake Aurelien Tchouameni ambaye ana umri wa miaka 22 kutoka Monaco wameorodheshwa na mkufunzi wa Chelsea kama wachezaji wanaolengwa na timu hiyo mwishoni mwa msimu, wameandika Athletic. Ombi la Newcastle United la dau la milioni paundi 140 kumsaini kiungo wakati wa Napoli na Uhispania ambaye ana umri wa miaka 25 Fabian Ruiz limekataliwa, lakini The Magpies wanatarajiwa kuimarisha lengo lao mwisho wa msimu huu. Arsenal inasemekana kuonesha hamu ya kumsajili mchezaji huyo, wameandika Corriere dello Sport ya Italia. Mkufunzi wa Newcastle United Eddie Howe pia atawasilisha ombi la kumsajili Sven Botman ambaye ana umri wa miaka 22 mwishoni mwa msimu baada ya kumkosa beki huyo wa Lille na Uholanzi kwa dau la paundi milioni 35. Liverpool ina matumaini ya kukamilisha usajili wa mapema wa mshambuliaji wa Fulham Fabio Carvalho ambaye ana umri wa miaka 19 kama mchezaji huru mwishoni mwa msimu huu baada ya kumkosa mchezaji huyo wa Porto katika siku ya mwisho dirisha la usajili, wameandika Sky Sports. West Ham ilishindwa katika siku ya mwisho dirisha la usajili kumsaini mshambuliaji wa Colombia Duvan Zapata ambaye ana umri wa miaka 30 kwa mkopo kutoka katika klabu ya Italia ya Atalanta, wameandika Sky Sports. Rais wa klabu ya Barcelona Joan Laporta anaamini winga wa Ufaransa Ousmane Dembele ambaye ana umri wa miaka 24 amekubali kuwafikia mkataba na klabu nyingine kama mchezaji huru mwisho wa msimu huu wakati wa kandarasi yake katika klabu ya Barcelona ilipokamilika, wameandika Goal. Barcelona inafikiria kuifuta kandarasi ya Dembele mapema, hatua ambayo huenda ikaifanya Chelsea, Tottenham Hotspur na PSG kuimarisha hamu ya kumsajili winga huyo, wameandika Express. Winga wa Hispania Bryan Gil ambaye ana umri wa miaka 20 alisema kwamba familia yake ilimtaka kurudi Uhispania kuchezea klabu ya Valencia kwa mkopo wa miezi 6 tu baada ya kujiunga na Tottenham Hotspur kutoka katika klabu ya Sevilla kwa mkataba wa paundi milioni 21, wameandika Sun. Aliyekuwa mkufunzi wa zamani wa Ujerumani Joachim Low amekubali kuchukua ukufunzi wa klabu ya Uturuki Fenerbahce, huku kocha huyo aliyeshinda kombe la dunia ambaye ana umri wa miaka 61 akitarajiwa kuchukua uongozi wa klabu hiyo kabla ya kuanza kwa msimu ujao, wameandika Haba Global. Beki wa Newcastle Jamil Lewis ambaye ana umri wa miaka 24 anadaiwa kukataa ombi la kuhama katika klabu ya Stoke City na Birmingham City na sasa huenda akaachwa nje katika kikosi cha wachezaji 25 cha klabu hiyo ili kutoa nafasi kwa wachezaji watakaosajiliwa mwezi Januari, wameandika Football Insider. Ni hayo tu kwa siku ya leo, siku ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Jumatano hii, katika taarifa na tetesi za usajili. Kwa maoni mbalimbali tujadiliane hapo chini katika sehemu ya comment, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.